Imefanyika siku ya leo imesaidia sasa Babu Owino anaweza kuwa chairman wa ODM, sababu sasa tulikuwa tunatafuta hiyo nafasi kama vijana.
According to you.
So Babu Owino sasa ndio chairman wa ODM kutoka sasa. Na mimi nikianza nikisema hivi, Mr. Speaker,
Maybe Raila.
hakuna venye watu vijana watakuwa wanakufa kwa ajili ya kutafutia watu wengine kazi.
Sasa hivi tuko serikali.
2017 watu walikufa, Mr. Speaker, kwa sababu ya uongozi, watu wakaenda handshake. Saa hizi vijana wamekufa hawajapata haki. Azimio ilikuwa imejaribu maandamano imeshindwa.
Tuko serikali. Nataka kuweka long hapa.
Azimio ilikuwa imeenda maandamano imeshindwa. Vijana wameleta maandamano, hawakuwa wanatafutia Mbadi kazi, hawakuwa wanatafutia Oparanya kazi, hawakuwa wanatafutia
Walikuwa wanatafuta nini?
hawa vijana walikuwa wanatafuta vile nchi itakuwa na good economy. So kitu iko ni mimi nakataa, na hata kama ni lazima nikuwe ODM member, wacha ikae, lakini imefika ni
Saa hii nataka kuweka long hapa.
At least ushahama next
wakati vijana tusimame, vijana tusimame na ukweli, kwa sababu hii nchi haitakuwa wewe. Sam Wesa yuko na miaka ngapi?
10,
Joho anaenda kuwa minister miaka ngapi?
2,
Utaandikwa kazi lini?
3.
So, imefika, wacha niwaambie, mimi
Omera ma ok winjo wade.
Time is up, Mr.
nasema hivi na mimi nasema bila kuogopa.
Experience gani kwa CS? Wewe wacha mchezo.
Hii Ruto akikampaign 2017, 2022, Ruto alisema Raila alipoingia ndani ya serikali ndio waliharibu uchumi. Saa hizi nani amepewa CS ya treasurer?
Wewe umejuaje?
Mbadi amepewa treasurer. Sasa ndiye atasema vizuri
Treasurer ya nini?
Sama acha mtu.
wakati
Mr. Speaker, point of information.
imesaliti wa Kenya.
Pumbavu wewe.
Na Oparanya nakuambia, no chama, no chama, usikubali opposition, sababu 2027 tulikuwa tunataka Oparanya kuwe president, amefiksiwa ndio wasema alikula pesa ya serikali.
Acha ujinga wewe.
Sasa itakuwa ni ngumu sana Oparanya kukuwa president.
Mr. Speaker, swali.
Mbadi amewekwa kwa treasury sababu ndio waseme watu walikula pesa ni watu wa upinzani.
Mr. Speaker, swali kwa jamaa.
Wao watu kama wanapenda nchi.
Unasikia swali?
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu ni kwa member. Umesema vizuri nani Oparanya amesaliti wa Kenya. Which means tukifanya maandamano vitu zikuwa sawa, huyo atusaliti serikali. Sasa hii tumeingia kwa serikali, tumesaliti serikali. Mpapo wewe.
Hiyo swali ya matusi
Hiyo si
Hiyo
hatutaki hapa bwana.
swali, hiyo si
swali bwana.
Hiyo ni swali, hiyo ni swali,
swali.
No, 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 Omosh.
jibu.
Hapana.
Omosh, ukiuliza swali usiongeze matusi.
Unatusiana bwana.
Mimi nasema hivi, Oparanya akikubali na najua anaenda kukataa, najua anaenda kukataa, hajakubali, anaenda kukataa.
Bwana, sasa hivi tuko na madharau bwana. Na tuko na kiburi.
Opiyo Wandayi amekuwa na vijana, hata yeye ndiye alifungulia vijana parliament waingie, hawakuwa wanamtafutia kazi. Vijana walikuwa alikuwa anafungulia vijana wakuje ndio sauti yao isikike, juu kama wao Opiyo Wandayi walikuwa wameogopa. Sasa sisi tunataka nchi ambayo vijana wanapewa kazi, sio wazee wanapewa kazi.
Sema wewe.
Mtu amekuwa gavana.
Wandayi ni kijana bwana.
Ah, Oruru. Sawa, nini bana?
Angekuwa mtu mwingine ingekuwa. Hata tungekuwa Jaluo amevaa tuk tuk sasa Nairobi.
So mimi nikimaliza, Mr. Speaker, ngaje wameinterfere na mimi sana.
Tuk tuk.
Mimi nasema hivi, maandamano ya vijana ya Gen Z iwekwe usiku na mchana, hao wazee wote waende nyumbani.
Nani?
But